Angaza Maisha na Saadati.
Karibu sana. Unaitwa anti?
Naitwa Mariam Mwanilo.
Karibu sana. Tuko hapa katika msiba wa mama yetu huu kipenzi. Una neno gani la faraja katika familia hii?
Ya, sisi tunawapa faraja familia, tunawatakia uvumilivu na subira. Basi tuweze kuomboleza pamoja na tunawaombea nguvu, wapate nguvu kuweza kumpumzisha mama katika nyumba yake ya milele.
Je, unamfahamu mama huyu katika enzi zake za uhai labda?
Mi namfahamu Profesa Gabriel sababu kwa mwalimu Mzumbe alishanifundisha, lakini ni mtumishi mwenzetu wa serikali na ni kiongozi wetu.
Ndio, salamu zozote kutoka huko ulikotoka?
Wote wanampa pole na wanawatakia wawe na uvumilivu, basi tuendelee kumwombea mama yetu.
Ndio. Asante, karibu sana.
Asante.
Okay, asante.
Anaweza muda wote yuko tayari kuongea.
Sasa ni wewe. Hapa ni nyumbani kwa marehemu mama yetu, bibi yetu, shangazi yetu. Mmekuja hapa leo kwa ajili yake yeye. Mmekuja hapa leo kuwapa faraja walioko hapa. Tunaomba kusikia neno lolote la faraja kutoka kwako.
Asante. Kwanza nitumie fursa hii kuwapa pole sana familia yote, Profesa Gabriel, Ole Gabriel pamoja na familia yote. Kwa kweli kumpoteza mzazi ni huzuni sana, lakini tunamwombea kwa Mungu aweze kumpa nguvu wakati wote kwa kuweza kuendelea na maombolezo ya msiba huu wa mpendwa wetu. Yeah.
Kuna shukurani zozote, kuna neno lolote kutoka katika ofisi uliotoka?
Mimi binafsi tu niseme kwamba Profesa pamoja na kuwa ni kiongozi wetu na bosi wangu katika maeneo mengi ya kazi, lakini pia ni mwalimu wangu na mara zote amekuwa ni mtumishi kwa mtu yoyote. Na mimi binafsi amekuwa pia nikimconsult kwa ajili ya masuala ya kikazi, lakini hata masuala mengine ya kijamii. Kwa hiyo kiukweli kwa msiba huu umenigusa pia, nikaona ni muhimu nishiriki, na kwa kuzingatia kwamba safari hii ni ya kwetu sote, na kama tunavyofahamu mama yetu amenyakuliwa. Tunasema of course safari ya kila mtu ameiandika, lakini tunaona kwamba imekuwa ghafla na wote inabidi tu kwa kupitia msiba wake tunajifunza kwamba muda wote tunatakiwa tujiandae, kwa sababu safari hii haina taarifa maalum wala haina kwa hiyo ni kujiandaa wakati wote.
Sawa, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Angaza Maisha na Saadati.